Umati wenye hasira uliwaua wezi watatu baada ya wizi wao kukosa kufanikiwa katika hoteli ya Seasons iliyoko katika mji wa Lodwar, kaunti ya Turkana. Wezi hao walikuwa wamejihami na bunduki kadhaa, walivamiwa na wenyeji baada ya risasi ambazo walikuwa wakizitumia kuisha katika bunduki zao. Tukio hilo lilijiri wakati waziri wa usalama Kithure Kindiki amesema kwamba serikali imetenga bilioni 20 kwa ajili ya kuboresha askari wa kitaifa wa polisi, haswa maeneo hayo ambayo yamekuwa na msukosuko. Rose Wangoi anatupa maelezo kwa kina.
Kisa hicho kilitokea mwendo wa usiku huko Lodwar, kaunti ya Turkana. Hoteli hiyo ilikuwa na shughuli nyingi na wateja wa kila chakula cha jioni. Ghafla milio ya risasi ikaja hapa ndani. Wafanyikazi wa hoteli ya Season walisema wanaume wanne walifika wakiwa kwenye pikipiki na mmoja akaanza kupiga risasi kiholela akielekeza kwenye lango la hoteli hiyo huku wote wakiingia ndani. Majambazi hao walipiga risasi mara kadhaa huku wateja waliokuwa na hofu wakijaribu kujificha na wengine wakikimbilia usalama wao.
Wezi wanakuja mchana saa 2 kuiba, hiyo si ungwana.
Walikuwa wamevaa kofia na wamejifunga. Sasa hatungeweza kuwajua ni akina nani.
Kakuja wakatustoa na marisasi. Walikuwa wanataka kuchukua mali, lakini japokuwa ni ya kwamba walikuwa na marisasi 4 peke yake,
Wafanyabiashara ambao walikuwa bado hawajafunga biashara zao waliofuata majambazi hao ambao na kuwapata takriban mita 100 kutoka hoteli hiyo. Kwanza walimpokonya mmoja wa majambazi hao bunduki kabla ya kumpiga hadi kufa wakiwa na wenzake wawili. Mhalifu wa nne aliponea chupuchupu na kutoroka.
Kuna mmoja alijaribu kupiga risasi, lakini ni kama marisasi ilikuwa imeisha, ilikuwa kidogo ndani. So kuna vijana wa Njugu hawa maasla wakaona hiyo tukio, so waka raise issue, wakatoa sauti, wakaambia wananchi, ndiposa watu wakajiunga pamoja kufuata watu. Baadaye wakakimbizwa, wakalingwa na mamawe, wakauliwa.
na tukawamalizia wale wawili, tukawazima, mmoja ameepa, hatujampata hadi na sasa. Lakini wizi Turkana County imezidi kwa sisi mahasla, hatupati usingizi.
Wakaazi na wafanyabiashara wanawataka maofisa wa polisi kuimarisha usalama. Haya yanajiri wakati waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amezuru kaunti zinazoendesha operesheni ya kuwasaka wezi wa mifugo kwa jina Operesheni Maliza Uhalifu. Kindiki ambaye yuko kaunti ya Samburu alifanya mkutano wa pamoja wa usalama na viongozi katika eneo hilo. Wakaazi wamesalimisha bunduki 96 na mamia ya risasi. Katika miezi michache iliyopita kumekuwa na ongezeko la ukosefu wa usalama katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Samburu. Baadhi ya familia 2000 zilihamishwa mwezi uliopita kutokana na ukosefu wa usalama.
Maana ya kurudisha bunduki ni kwamba sisi serikali tutapeana bunduki yetu kwa NPR, na hapa tumepeana NPR 680 ambayo ni bunduki ambayo nimepeana hapa Samburu kwa NPR wetu hapa.
Kindiki alisema serikali imetenga fedha kwa ajili ya kuboresha askari wa kitaifa wa polisi.
Rais ameagiza ya kwamba tutafute bilioni 20 ya kuhakikisha tumewaongezea ndege, magari, silaha na vifaa vya kujilinda.
Samburu ni miongoni mwa kaunti 6 za bonde la Ufa ambazo kwa sasa ziko chini ya amri ya kutotoka nje usiku hadi alfajiri. Kindiki alisema operesheni hiyo itakamilika wakati majambazi na wahalifu watamalizwa eneo hilo. Rose Wangoi, NTV.